Tena na taarifa za spoti na kuelekea kule nchini Malawi, shughuli ya kutafuta ndege iliyokuwa imembeba makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima na watu wengine 9 inaendelea huku ofisi ya rais wa nchi hiyo ikisema vikosi vya kijeshi vimepewa amri ya kutositisha harakati hizo hadi waipate ndege hiyo. Wakuu wa kijeshi wanasema huenda ndege hiyo ya kijeshi ilianguka katika msitu wa Chikangawa. Ndege ya jeshi la ulinzi la Malawi ilitoweka kwenye rada baada ya kuondoka katika mji mkuu wa Lilongwe mwendo wa saa 4 Jumatatu asubuhi kuelekea kaskazini mwa nchi kwa ibada ya mazishi. Ndege hiyo ilitakiwa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mzuzu kaskazini mwa nchi hiyo, ila haikufika. Katika hotuba yake Jumatatu jioni, Rais Lazarus Chakwera alisema operesheni ya kuwatafuta na kuwaokoa waathiriwa haikukoma inavyodaiwa. Rais Chakwera alilazimika kufutilia mbali ziara yake ya kuenda taifa la Bahamas baada ya mkasa huo kutokea. Chilima alikuwa anaongoza ujumbe wa kuwakilisha serikali katika mazishi aliyekuwa waziri Ralph Kasambara aliyefariki siku 3 zilizopita.
A.M., the aircraft departed Kamuzu International Airport with the Vice President and 9 other individuals on board. Upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. But the authorities soon lost contact with the aircraft. I know that some media outlets have reported that the search and rescue operations has been suspended, but this is false. MDF soldiers are still on the ground carrying out the search, and I have given strict orders that the operation should continue until the plane is found.